Fresh.
Baridi.
Mwaka. Karibu baba.
Nimeharibu nini?
Hivyo hivyo.
Unavolia.
Baba.
Eh.
Kama umekalia kweli.
Hapo sasa.
Na ni benchi hilo.
Mamako ana ujauzito. Kwamba nikikuzibua wewe kifa anazaliwa mwingine. Ndakubonda. Sawa, ndakubonda.
Nilikuwa nimesema tu umekalia mbao.
Ndakubonda. Hicho kilichonikuta huko kinatosha. Ndakubonda.
Pole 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 sana.
Unamkumbuka yule kuna demu moja hivi juzi nilikuwa naye hivi mkali.
Sura mbaya.
Mkali kwa anatafuta nyumba bwana.
So tena huyo.
Yule mteja wako.
Yule.
Nimemkumbuka.
Nikamchukulia poa. Nikampeleka kwenye nyumba yule bibi mchawi kule chini.
Hapo sio kwa sababu wa kupiga bwana.
We.
Sio wale wa kupiga.
Akafika. Akaniuliza mbona fence hamna? Na uliniambia kuna fence. Nikamwambia usijali bibi, upo kwenye marekebisho very soon. Mbona hamna maji? Nikamwambia usijali bibi anarekebisha. Nikachukulia poa mimi nikapotea.
Kapotezea. Si kawaida zako, mnye madalali mkiwa washenga.
Nikaondoka. Dalali babako. Unakumbuka juzi nikakupigia simu nikakwambia mwanangu naumwa sana?
Kwani ulikuwa unaumwa nini vile? Gonolea?
Wewe naye nimekwambia mgongo. Mgongo.
Lakini gonolea sinaponeka.
Mgongo.
Gono inatibika.
Najua. Ila nilikuwa naumwa mgongo.
Kwa hiyo ikawaje?
Nikaenda hospitali bwana Lugalo. Yule dada nilompangisha kwa yule bibi mchawi. Daktari bwana.
Eh.
Akasema leo nitachomwa sindano ya kitu ambacho sijui. Nikaanza kuogopa, akaniuliza umekula?
Unapopenda msosi.
Mie tena nikamwambia sijala. Nikapigwa msosi.
Kashiba.
Umekunywa unataka nini? Nikamwambia nataka soda fulani ya baridi.
Mwanajeshi hakujali hivyo.
Tulia sasa. Nikapigwa soda. Nilipigishwa mazoezi mwanangu.
Pole baba.
Nilinyooshwa, unajua kuchekecha wewe, wananishika huku na huku wananichekecha.
Kwa hiyo ulichekechwa.
Unajua kilichotokea?
Ulichekechwa.
Hiyo story ishapita.
Tezo yako kelele sana.
Shaisha.
Ila pole, ndio maana umechoka.
Wamenichosha wale, wamejua kunichosha, wamenichosha kwa kunichekecha.
Kwa hiyo imekuwaje sasa? Kwa hiyo dada mmemaliza naye?
Baba, sasa hivi hapa inabidi nitafute DAWASCO apeleke maji. Inabidi nitafute mafundi wakajenge ile fence. Maana wamesema baadaye wanapita kukagua.
Unalo. Na geti.
Si ndio nitafute mafundi wakajenge? Huu ushenzi wenu. Kwanza mimi babangu alinisomesha, afu sijui kwa nini nilikuwa nakataa hata kusoma. Ona nimekuja kuwa dalali, mimi nimeangukia dalali.
Na bado hujawa mshenga. Ule hela zetu.
Nani anayetaka kuoa?
Mimi hapa.
Hata kama wanawake wana huruma. Mpumbavu hawezi pata mwanamke.
Kwani ina maana huyu hana demu? Hauna demu?
Uliza hauna mademu.
Ah. Anaye mwanangu. Wewe mademu ana huruma babu wewe.
Mimi ningekuwa mwanamke mimi. Huyu mimi angesoma na.
Eh, eh.
Yaani mimi nilale chini huko juu yangu mimi. Wewe. Shenzi wewe.